Teknolojia ni teknolojia inaitwa ni Web3. Ni sio ya zamani sana na sio ya kisasa sana, lakini kwa kuwa haikuwa na matumizi makubwa huko tulikotoka, na kwa kuwa ilikuwa na limitations fulani huko tulikotoka, haikuwa imezungumzwa sana. Kwa hiyo ila sasa kwa kuwa imeanza kupata matumizi na watu wakaona kwamba kuna njia bora ya kudhibiti, njia bora iliyo salama na kwa haraka ya kufanya biashara, sasa iko wazi. Kwa hiyo tutajifunza mambo machache sana kuhusu blockchain technology, hasa upande wa nini. Sisi tunazungumza upande wa pesa. Teknolojia imebase vipi kwenye upande wa pesa? Tumeona haya ni mabadiliko ya kidijitali kuhusu pesa, na kwa sasa hiyo blockchain technology katika ulimwengu wote umeweza kuongeza thamani ya teknolojia kwa hiyo trilioni kufikia sasa, na tunavyozidi kwenda itaongezeka, itaongezeka hivi kwamba ulimwengu wote mzima sasa utaanza kutumia teknolojia hii kitu kama cha kawaida. Kwa hiyo thamani ya digital imeongezeka. Tukiangalia kwa ufupi ya Bitcoin imeanza wapi? Hiyo idea ya kwanza ilizaliwa mwaka 2008. Unaona eh? Na mtu anaitwa nani? Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto si mwanzilishi wa blockchain, ila Satoshi Nakamoto ni mtu wa kwanza kutumia teknolojia ya blockchain kutengeneza kitu ambacho kinaitwa nini? Bitcoin. Yaani ile teknolojia iliyotumia, kwa mfano kama Pay2Go, wao wametumia teknolojia ya blockchain kutengeneza mfumo wao kwa ajili ya kufanyia biashara. Kwa hiyo Satoshi Nakamoto yeye alikuwa ni mtu wa kwanza hasa kuhakikisha kwamba ile teknolojia ambayo ni bora kwa sasa ulimwenguni, yeye ni mtu wa kwanza kuianzisha, na alianzisha kitu kinaitwa Bitcoin Network mwaka 2009. Kila mwaka kulikuwa na mabadiliko mbalimbali kama mnavyoona. Sasa Bitcoin, tukisema Bitcoin ni jina la biashara au ni kitu kama vile tulivyo na jina lako, lakini Bitcoin ni nini? Amesema Bitcoin ni cryptocurrency. Ile teknolojia ya blockchain inaruhusu kitu ambacho kinaitwa crypto kufanyika ili biashara iwezekane. Teknolojia ipo, lakini matumizi ya hiyo teknolojia ilishindikana. Lazima kuwe na matumizi ya teknolojia ili iwezekane. Kwa hiyo Nakamoto aliweza kutengeneza pesa au sarafu ambayo inatumika kutumia hiyo blockchain technology. Yeye alifanya hivi, aliona kuna tatizo kidogo mahali. Kwa mfano, sasa hivi ukitaka kununua gari Japani, sivyo? Utaingia kwenye mtandao, utachagua gari unayotaka, labda B Ford, tumezoea wengi hapa, sivyo? Lakini atakwambia gari langu na nauza kwa dola 1500. Je, wewe una dola 1500 hapa sasa hivi? Una nini? Hela gani? Una hela T shillings. Lakini Mjapani yeye pia ana hela yake, anataka nini? Yen. Lakini biashara ya kilimwengu tumekubaliana ili nchi na nchi tuweze kufanya biashara ambayo inaeleweka, tutumie currency moja. Wengi tumekubaliana tutumie nini? Dola, si ndio? Kwa kirahisi, wewe ni rahisi kupata dola na Mjapani ni rahisi kupata nini? Kupata dola. Kwa hiyo dola ikatumika kama ni media ya kufanya exchange, kwamba wewe unatoa hela halafu yeye anakupa nini? Anakupa gari. Lakini hebu angalia process za kusafirisha hiyo hela yako kutoka Tanzania money kwenda dola, alafu kutoka dola kwenda kwa Mjapani, inakuwaje? Utaratibu unakuwaje? Mrahisi mgumu? Kutoka utaenda benki, hela unayo mfukoni, kwanza una shillings, utaenda utaibadilisha iwe nini? Dola. Unaenda dola, unaenda benki. Benki kuna mfumo wa kutuma dola kwenda kwa mtu fulani, sawa? Alafu mbaya zaidi kwamba ile mifumo iliyowekwa, huyo mtu wa kati, sawa, ana namna fulani ya kudhibiti namna ya wewe kutuma nini hiyo hela. Anaweza kukwambia itachukua siku 3, hela yako inasafiri tu, inafika kule, unaweza kuambiwa hiyo hela haijafika au imefika ikiwa nini pungufu. Unafanyaje? Unaingia mfukoni, unaongeza tena nini hela, sivyo? Kwa hiyo hawa jamaa Wakakaa wakafikiria, akasema tufanyeje sasa hili tatizo kama hili? Kwanza usalama sio sawa, alafu muda, alafu uhakika ile pesa kufika haupo. Kwa hiyo akaanzisha kitu kinaitwa nini? Bitcoin, ili watu waweze kufanyia hizo transaction. Kwa hiyo cryptocurrency ndiyo njia pekee ambayo sasa watu wengi wanaona kwamba ni njia nafuu na rahisi. Tutazidi kuona mbele, lakini mwaka ule 2010 Bitcoin iliingia sokoni kama cryptocurrency. Na wakati huo thamani ilikuwa ndogo sana. Tunaona Bitcoin sasa hivi thamani yake ni kiasi gani? Karibu dola elfu ngapi? 16,000. Lakini wakati huo ilipoanza 2011 tu. Miaka mingapi sasa hivi imefika? Mpaka leo. Mwongo mmoja tu, miaka 10 iliyopita ilikuwa dola 1. Sasa hivi imepata mara ngapi? 17,000. Kwa hiyo hata hichi cha kwetu hichi kipai ambacho Abu Augusta atakuja kuongea vizuri zaidi kabla yangu, tutakuja kuona matokeo yake makubwa baadaye zaidi. Kwa hiyo ikafika mwaka 2013 thamani yake ikaongezeka, 14 ikaongezeka, 17 ikafika 10,000. Na sasa hivi tumeona ni 17,000. Tunapozungumzia Bitcoin lazima tuzungumzie blockchain. Tunapozungumzia Pi lazima tuzungumzie nini? Blockchain. Kwa hiyo blockchain ndiyo teknolojia lililobeba mambo yote hayo ili biashara iweze kufanyika. Sasa blockchain ni nini? Katibu alisema alipomuuliza mtu alisema kwamba ni matofali. Neno block tunaweza kusema ni tofali, sivyo? Lakini kinachofanyika kwenye blockchain ni kwamba
Kunakuwa na data,
data ni taarifa zinazalishwa na watumiaji mbalimbali.
taarifa mbalimbali ambazo mbalimbali. Kwa mfano,
Mfano, unapotaka kufanya transaction, labda tuzungumzie transaction rahisi sana. Kwa mfano, unapotuma pesa kutoka mtandao mmoja kwenda kwa mtandao mwingine, au kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Unapotuma mtandao, kuna taarifa nyingi sana unaziingiza, sivyo? Kwanza utaanza labda ni mtandao aina gani, sawa? Utaweka ile kodi ya mtandao. Pili, kiasi cha pesa, tatu, jina la anayepokea, sawa?
na nne, gharama, labda
Kama utaweka kutolea au itaenda hivyo kavu, sivyo? Kwa hiyo taarifa zote zile zinakusanya sehemu moja kwenye kitu ambacho kinaitwa nini? Block. Hii hapa unavyoona block. Hizo zote zinaitwa data, zinakuwa ndani pale kwa ajili ya kupeleka taarifa kwenda upande wa pili. Lakini sasa faida ya hapa sasa hivi, kabla ya blockchain, hii reference hapa chini haipo. Hii taarifa hii hapa inayotengenezwa pamoja na data haipo. Kwa hiyo ina maana hii data itaenda moja kwa moja kwenda kwa mtu wa mwisho. Lakini kwenye blockchain technology tofauti ni kwamba hii data inapotengenezwa ikikamilika inafungwa. Ikifungwa inaweka reference key kama funguo. Sasa hii funguo ya hapa inapelekwa taarifa hapa. Sawa, block nyingine inatengenezwa. Ikikamilika inafungwa, inapewa funguo nyingine ya kufungua. Ikikamilika imejaa inapelekwa pale. Kwa hiyo huo mlolongo wa haya maboksi, hizo taarifa mbalimbali zinaenda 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 zikiwa na taarifa, na kila taarifa inaenda impelekea taarifa mwenzake. Sasa hizi block zikiunganishwa pamoja ndio tunaita ni nini? Ni msururu wa block, sivyo? Ni msururu wa block. Tukumbuke tofauti ni nini? Kwamba ili qualify kuitwa blockchain, hii ufunguo hapa unaokuja hapa unaitambulisha taarifa ya mwisho ilivyoingia hapa ilikuwa vipi. Kwa hiyo mimi nikiwa natafuta taarifa itaanza pale, kumbe natafuta block hii ya kwanza, taarifa zako ziko hapa. Na tutaona kuna faida kwa nini blockchain technology ina sasa hivi ni teknolojia ya kisasa duniani. Tumeelewana? Tunapozungumza blockchain ni nini? Kifupi tu, blockchain ni nini? Aliyenielewa? Karibu pale nyuma.
Yes, blockchain ni sawa sawa na kusema big analysis data au data big analysis data ambayo inatunza data nyingi kwa pamoja, au ni internet version 2.
Sawa kabisa, sawa kabisa. Huyu ni mtaalamu ameongea kitaalamu zaidi. Tuongee ile kilayman ni kwamba taarifa zinafungwa kwenye magrupu, sawa, zinapewa funguo. Hii taarifa imejaa hapa, haitumiki tena, ama taarifa itakayoingia tena panafungwa. Lakini kuna mawasiliano ya funguo hii na funguo hii kwa ajili ya kupeleka taarifa kwenye block ya pili.
Sivyo? Yeah? Ikiwa kwenye block ya pili, ikijaa hii block inafungwa funguo kwa ajili ya kufungua hapa, inafungwa funguo kwa ajili ya kufunga na kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo ni nini? Ni blockchain. Sasa tunapozungumzia data na hizo funguo, huo ni upande mwingine wa teknolojia kubwa sana, inahitaji muda na muda sana kujifunza kujua hash key ni nini, kwa nini inafunga, kwa nini inafungua, utaratibu wake ni nini. Ila kwa kifupi tutaona faida ya kuwa mabloku, kufunga funguo na kufungua, faida ya kuwa mabloku, kufunga funguo na kufungua. Hiyo ndio blockchain teknolojia. Na hii blockchain teknolojia ina nguvu sana hivi kwamba ni ngumu sana kwa mtu yoyote duniani awe na akili kubwa sana ya kompyuta awe intelligence ile hali ya juu kuweza kuchungulia, kuweza kufungua na kujua hapa ndani pana nini. Ni ngumu sana kwa sababu aina ya protocol inayotengeneza, protocol ni kama utaratibu au makubaliano. Aina ya protocol inayotengeneza hizi blocks ni ngumu na ni salama sana kwa mtu yoyote duniani, hata awe na elimu namna gani, kuweza kupekenyua na kuiba taarifa au kubadilisha taarifa. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo ni salama sana kwa sasa. Ni teknolojia ambayo hakuna mtu mwingine wakati ataingia. Tulisema kwa mfano unataka kutuma hela kwenda Japan, sivyo? Lazima upeleke benki. Sawa, benki lazima azibadilishe zile hela kwenda kwenye currency ya nchi ambayo inaenda, labda kutoka dola kwenda kwenye yen, au kwenye yen kuja kwenye dola, au T shillings kuja kwenye dola. Hapo katikati wa benki anaweza aka modify taarifa yako. Baada ya kupeleka dola 1500 akakata gharama zake pale, labda dola 100, ikaenda dola 1400, akasema nimechukua bakshishi yangu kufanya hii service. Kwa hiyo unaona taarifa hapa imekuwaje? Imeongezwa. Sivyo? Baada ya kupeleka dola 1500 inaenda dola 1000, na mamlaka zinampa ruhusa kufanya hivyo, lakini kupitia teknolojia ya blockchain hutaweza kufanya hivyo kabisa. Na ni one to one, unasema ni peer to peer, inatoka kwangu moja kwa moja na kwako ikiwa vile vile. Bitcoin ilivyotengenezwa, si napozungumzia Bitcoin naomba niseme kwamba nazungumzia cryptocurrency, kwa sababu Bitcoin ni mwanzilishi wa crypto, yani ni mgunduzi wa cryptocurrency. Niseme kwamba Bitcoin nazungumzia cryptocurrency. Bitcoin iliweza kwenda public sasa kwa ajili ya watu kuanza kutumia hii currency kama tulivyoona, na mtu yoyote angeweza akitaka kupata Bitcoin, kulikuwa na njia mbili tu ambazo mpaka sasa hivi ni njia mbili tu ambazo zinawezesha mtu kufanya Bitcoin. Njia ya kwanza ni kuchimba, kufanya mining, na njia ya pili ni kufanya exchange. Tutaona baadaye tofauti ya na cryptocurrency Pi ni nini, advantage na disadvantage, ataongelea Abogasti baadaye. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kwenye upande wa Bitcoin ecosystem ili iweze kufanya kazi, na changamoto zilikuwa kwamba kulikuwa na watu wachache, ilikuwa na watu wachache, kulikuwa na security ilikuwa ya chini kidogo, na pia kuongeza value. Hizo ni challenge ambazo kwenye Pi huku tutazipata. Vitu vyote ambavyo vinaweza Bitcoin kwamba kunahitaji more security, more participants na value inavyozidi kuongezeka, watu kila mtu apate faida kama vile anavyoitumia. Kujaribu kuangalia hapa cryptocurrency imekata middleman kama tulivyosema. Kwa hiyo unapotuma pesa inatoka moja kwa moja kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu wa pili. Hapo katikati hulazimiki kuruhusu labda serikali, hulazimiki kuhusu labda watu wenye mifumo ya mawasiliano waingilie kati. Kwa hiyo unaona ni direct, kama ni kupeleka pesa, kama ni kupeleka nini, inaenda moja kwa moja. Jambo lingine ni kuhusu kukubaliana jinsi ya matumizi ya hiyo cryptocurrency. Kusema kweli kuna changamoto mbalimbali ambazo ziko kiteknolojia zaidi. Kwa mfano, unapofanya transaction moja ya cryptocurrency au ya Bitcoin, ile muda inayopimwa kwa Bitcoin, transaction ya Bitcoin kupita kwa sekunde, kwa mfano kwa Bitcoin ni kama transaction 7,000 kwa dakika, kwa sekunde moja. Lakini ukiangalia mifumo ambayo sio secured, ukiangalia speed ya transaction ni kama transaction 12,000 kwa seconds.
Nyingine ambayo ipo.
Kwa hiyo angalau hizi za kisasa, hizi ambazo zinatumika sasa hivi, japokuwa sio salama, lakini ziko kwa haraka zaidi. Hiyo ni changamoto ambayo Bitcoin na makubaliano ya watu wengine bado ipo kama changamoto. Lakini Pi wamesolve hilo tatizo. Ataongelea Abogasti baadaye. Bitcoin kwa kuwa wamekuwa wa kwanza, hao ndio waliokuwa kwanza kufanya awareness ya blockchain technology, awareness matumizi ya nini ya cryptocurrency. Kwa hiyo ilitumika kuchapisha mambo mengi, taarifa nyingi kuhusu blockchain technology na cryptocurrency. Blockchain technology ambayo watu wengi kwa nini wanatamani sana kuitumia. Tunasema ni trustless. Trustless ni kwa maana gani? Ni kwamba tayari mfumo wenyewe ulivyotengenezwa kwamba unaaminika baina ya pointi moja kwenda na pointi nyingine. Ikiwa mimi nakutumia hela wewe, sawa, inatoka moja kwa moja wallet yangu, e-wallet especially, inaenda moja kwa moja kwenye mtu wa pili. Lakini kwenye mifumo nyingine ambayo tulionayo sisi kwa sasa sio trustless, kwa sababu haiwezi kwenda mpaka ihakikiwe. Kwa hiyo kutakuwa na uhakiki mwingi sana kuhusu hiyo hela inatoka point A kwenda point B. Na shida ya uhakiki mwingi hapo katikati inaweza kutokea jambo lolote, kuongezwa ama kupunguzwa, kufanya manipulation. Kwa hiyo mifumo iliyoko huko nyuma teknolojia sasa kuhusu transaction, kuhusu business, kuhusu vitu vingine sio trustworthy. Tunaposema decentralized, mifumo yote inapotuma taarifa inapelekwa kwenye system moja ambayo kifupi watu wengi wamezoea kusema neno server, kwamba mifumo yote inapelekwa kwenye server, kwenye server inachukua taarifa nyingine inapeleka sehemu mbalimbali ambako imetumwa. Lakini kwa blockchain hakuna centralized system ku control transaction au communication ya hizo nodes. Nodes ni kama vile mtu mmoja, mtu wa pili, mtu wa tatu, mtu wa nne anaye communicate kwa ajili ya kupeleka taarifa fulani, ila ni taarifa za kipesa, labda mikataba na vitu vingine kama hivyo. Kwa hizo taarifa hazikusanywi sehemu moja kupeleka sehemu nyingine tofauti tofauti. Ni distributed kwa maana kwamba zile taarifa haziendi kukaa sehemu moja. Kwa mfano, taarifa moja inaweza kawa imetumwa labda peleka jina la fulani sehemu fulani, peleka kiasi cha pesa sehemu fulani, peleka umri wa fulani sehemu fulani. Hizo taarifa zinajireplicate kwenye taarifa tofauti tofauti, alafu zinatengeneza kile kitu kinachoitwa nini? Key, inaitwa hash key. Sasa ile hash key ndio inakusanya zile taarifa zako za msingi kwa ajili ya kukusanya taarifa zile ziko distributed sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ikiwa taarifa iko distributed, ina maana haiko kwenye single source. Inamaanisha nini? Taarifa iko kwenye single source, ina maana mtu akiingilia ni rahisi kufanyaje? Kuibadilisha. Lakini taarifa ile ile ikiwa imetumwa kwenye source tatu nne tofauti, ina maana akifanikiwa kupeleka taarifa, kuingia taarifa kwenye source A ambayo taarifa imefika, anaweza kuiharibu. Lakini source B na C ya taarifa ile ile itairudisha kwenye taarifa A pale ilipoharibiwa na kuweka ziwe sawa, kuwe na uniformity taarifa zote. Ndio maana inakuwa ni distributed. Taarifa inaenda kwenye A, B, C, D inapotuma kwa mfumo wa nini? Wa blockchain. Kwa hiyo ikirudi sasa, kama kuna mtu mmoja amefanikiwa angalau hata kupekenyoa sehemu ndogo, ili sasa iwe completely blockchain, lazima kila information ambayo imeingia ilingane kama vile vile ilikuwa distributed sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ilivyo ngumu ikiwa mtu atajaribu kufanikiwa labda kuiba taarifa sehemu fulani. Kwa hiyo hatapata taarifa zote. Labda taarifa nyingine za jina zimeenda, taarifa nyingine za umri zimeenda, na zote ziko sawa. Kwa hiyo atafanikiwa tu kurekebisha umri, lakini mfumo ukija kuuliza mbona taarifa hii imebadilika, nasema hii haiko sawa, sababu sehemu zote tunazo majority wa taarifa iliyo moja nayo nini inayofanana. Kwa hiyo huku itarudi ili kubalance taarifa zote ziwe sawa. Haya ni mambo ya teknolojia. Tunavizidi kueleshana kidogo kidogo, mambo machache machache tutafahamu. Kwa nini nasema najaribu kueleza hii teknolojia kwa undani? Ni kutaka kuwapa uhakika tu Pi imejengwa, Pi msingi wake ni kwenye haya mambo, ni teknolojia hii ya kisasa. Kwa hiyo ile mawazo au ile hali ya kusema kwamba okay, naweza nikawa na Pi zangu, mtu akaja akaniibia kwenye mfumo wa blockchain na kuniibia, ni uongo. Naweza kana nafanya transaction ya Pi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, labda namtumia mtu Pi 20, afa niambia nimepokea Pi 18 tu. Hilo jambo haliwezekani, kwa sababu huo mfumo hauruhusu kufanya hivyo. Ninajaribu kuongea kwenye hali ya chini Teknolojia zaidi ili sisi wote tuelewane na kutoa mifano mbalimbali ya kawaida. Sawa, nimalizie. Consensus base ni kwamba kuna protocol. Protocol ni namna watu wamekubaliana kupeleka taarifa kutoka point A kwenda point B. Kuna teknolojia ambayo huko nyuma haikuwa salama. Kwa mfano, protocol mojawapo ni kwamba unapoingia kwenye mfumo wa mtandao, kwa mfano unatafuta website ya mtu fulani, ile taarifa inatafuta, hiyo ni protocol, inatafuta kuna huyu mtu yuko mahali, si ndio? Nataka taarifa zake. Kwa hiyo baada ya muda unaona chap, zile taarifa zimekuja, sio? Sasa huo mfumo hauko secure kwa sababu kuna mtu mwingine unapoweka www. Hiyo hiyo anaingilia kati pale pap, badala ya kuleta taarifa unazozitaka analeta taarifa nyingine tofauti na zile ambazo wewe huzitaki. Mwisho wa siku tazima. Au unapofanya hivyo unaona kitu kile kinatokea hapo mbele yako pap, kinazuia, kina block, pop blocks na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tayari wameshajua huyu mtu ni hii website labda inatembelewa sana na mimi nataka kupata matangazo au faida. Kwa hiyo nikijaribu kumdistract au kumuondoa kwenye njia yake ya kwanza, basi badala ya kutafuta anachokipata atatoka aende sehemu nyingine ambacho aone ninachokitangaza na labda anaweza akavutiwa kufanya biashara. Lakini sasa kwenye blockchain technology kuna protocol mpya ambayo imezalishwa ambayo Bitcoin ya kwake iko tofauti kidogo anavyofanya ili kufanikiwa kufanya biashara Bitcoin, na Pi pia anayo ya kwake ambayo pia inakubalika na ni ya kisasa zaidi kuliko ya Bitcoin. Kwa hiyo Abogasi ataelezea kuhusu hizo protocol consensus zinamaanisha nini. Na jambo lingine la mwisho ni faster and secure. Tushasema badala kupita kwenye transaction mbalimbali kwa ajili ya kuhakiki na kukaguliwa, naenda moja kwa moja. Nikituma hela kutoka kwenye tulifanya test zile Pi test. Sio Pi test, eh? Unapotuma hela inachukua muda gani kumfikia mtu mwingine? Siku 2, siku 3, immediate imeingia. Kwa hiyo ina maana inatoka kwako moja kwa moja inaenda kwa yule yule mtu moja kwa moja. It's very fast, haiwezi kuchukua muda kwa haraka. Alafu ya mwisho ulisema ni secured kwa sababu iko ndani ya hiyo nini teknolojia. Hakuna mtu anaweza kama manipulate akafanya jambo lingine lolote. Hizo ni features za Pi. Haya, kuna aina za blockchain technology ambazo zinatumika, kuna public, private, federal, unaona njia mbalimbali kwa ajili ya kuwasilisha teknolojia. Halafu kuna level za permissions, level za permission ni teknolojia kwamba to what extent teknolojia itumike, naona kwa ajili ya kunufaisha jamii yote kwa ujumla. Hizo teknolojia zinaitwa permission levels. Kuna permission and permissionless. Tusijali sana kwa sababu hizi terminology ni kubwa na ni nyingi sana. Yaani ni jinsi tu, yani kwa mfano tunaposema public, wengi bado tumetumia public transport, si ndio? Ni namna ya kusafiri. Kuna mwingine anatumia gari lake binafsi, lakini wote tulitoka huko kufika hapa. Point kuu ni kufika hapa. Sasa kuna namna mwingine akitumia njia ya kufika hapa, kama ametokea Kimara atazunguka, lakini mwisho wa siku atafika hapa. Sisi tumetumia mwendokasi, tutashukia pale, tutafika hapa. Kwa hiyo ikiwa kama ni public au ni private au ni federated, ni njia tu za namna hiyo teknolojia inapopita kwa ile teknolojia ya mawasiliano kutoka point moja kwenda kwenye point nyingine. Na permission ni kwamba kwa mfano barabara hii hairuhusi gari binafsi na gari nyingine kupita, sio? Inapita gari gani? Mwendokasi peke yake. Hizo ni permission level. Kuna sehemu nyingine hutaruhusiwa kupita hapa, lakini njia moja hapo ya nini? Ya mawasiliano. Nyie mnajua private na magari mengine ya public transportation piteni kule, lakini wote ni lengo la nini? Kusafirisha. Kwa hiyo ni mfano wa namna hiyo. Teknolojia ili itumike, kuna vitu ambavyo lazima kama hivi, hizo aina za network, hiyo ni public, hiyo ni private, federated zinatumika. Kwa hiyo kila mtu anayeanzisha cryptocurrency yake peke yake ataangalia ni ipi ambayo ni nzuri zaidi kwa ajili ya biashara yake huko tunakokwenda. Sasa kuna hii tunaita ni cases value, sawa, kwamba hii teknolojia ya blockchain inaweza kutumika wapi? Kwa kuwa tunazungumzia blockchain technology, watu wengi walifikiri kwamba ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Of course kweli ni kikubwa sana kiteknolojia. Ni kitu ambacho maybe hatuwezi kukitumia katika maisha yetu ya kila siku. Labda ni kitu kingine watatumia wanasayansi peke yake au watu wachache ambao wanafahamu teknolojia waitumie wao peke yao kwa ajili ya kujinufaisha, sio? Lakini unaona itatumika kwenye mambo haya: trade and finance, food safety, supply chain. Tunapozungumza food safety, ni usalama wa chakula, ile taarifa za kuhusu uzalishaji na usalama wa chakula duniani Zinaweza zikatumwa kupitia blockchain technology. Kuna watu wengine wanatake advantage ya taarifa kama hizi, sivyo? Anapekenyua, anadukua taarifa, anazibadilisha, zinaenda kule zinapofika, hazipeleki taarifa sahihi. Mwisho wa siku zile taarifa zilizokusudiwa zinafika pasipokuwa na usahihi. Kwa hiyo maeneo yote haya unayoona pale yaliyoorodheshwa, sawa? Retail kwenye biashara kama tumeona Pi to Go na Pi Mall, wale ni consumers, kwa mfano Pi Mall ni consumers services product. Wao wanaweza kuitumia hii blockchain technology kwa kufanya biashara. Serikali inatiwa moyo kutumia blockchain kwa sababu serikali kuna siri nyingi sana, sivyo? Kwa kuwa ni mfumo ambao huwezi kudukua, huwezi kupekenyua na kuiba taarifa yoyote, inatiwa moyo itumiwe. Intellectual property ni mambo ya majengo, afya, insurance, gesi, oil and gas, alafu kuna real estate, alafu kuna travel. Pi2Go wameadapt upande wa nini wa travel. Kwa ina maana teknolojia blockchain, ile software yao, ile program yao ya kufanya biashara imetumia nini? Teknolojia ya blockchain. Kwenye sehemu nyingine tunaweza kuona pale non financial enterprise, kampuni ya magari, maduka makubwa kama Walmart, Nestle, haya ni mbalimbali ambazo tumia blockchain teknolojia.
Prices kama makampuni unaona duniani, huduma zinaweza
Kwa kuwa sasa hivi hawatumii hiyo blockchain teknolojia, lakini sasa wanatiwa moyo kufanya hivyo. Unaona? Kwa hiyo tunategemea huko tuendako ile Facebook tutaiona imeandikwa labda ni pi.facebook.org, pi dot, au labda tuseme ni fidex pi dot fidex.org etc etc.
.facebook kwa sababu itakuwa na
Base kwenye blockchain technology. Jaribu kueleza kiumbali kuhusu mambo ya finance. Haya ni mashirika mbalimbali ambayo kwa sasa yanajitahidi kutumia ecosystem ya blockchain. Nitoa mfano kama finance, kuna Trade IBM, kuna hizo Volten, makampuni mengi yako Marekani. Kwenye retail sasa hivi wanatumia IBM pia kwa ajili ya kuuza na kununua biashara. Tuseme kiachilia mbali Pi, kwa kuwa sasa hivi Pi ndio wanahitaji kupush tupate ile inaitwa ecosystem ya hii biashara. Lakini kwa upande wa blockchain technology tayari watu wengi wameshaanza kuitumia. Wengi kabisa wameshaanza kuitumia. Lakini ina limitation fulani ambazo tutapozungumzia Pi utaona tofauti ya hiyo, kwa nini watumie Pi badala ya kutumia Bitcoin kama transaction, kama finance and trading na nini, media ya transaction. Sawa, eh? Mashirika mbalimbali, kuna kitu ambacho kinaitwa BaaS as service. Jaribu kuangalia sasa hivi duniani. Zamani ukinunua program ya kufanyia kazi anakupa na CD. Unaenda kwenda kuinstall kwenye kompyuta yako unaifanyia kazi. Lakini siku hizi ni wangapi ambao wana install program zozote unazonunua kwa ajili ya kutumia? Hakuna. Wana download kutoka kwenye clouds wanaanza kutumia. Kwa hiyo zile services zinakuwa zinakodishwa kama as a services. Pia kwenye blockchain technology inaweza kutumika jambo kama hilo. Kuna platform ambazo zinatumia kama hizo zinaitwa Ripple, Quorum, EE, Cordura, Fabric kwa ajili ya kutengeneza hizo programs based kwenye nini? Kwenye blockchain technology. Tunapozungumzia Hyperledger ecosystem, tayari hawa ni watu ambao wanapiga kelele kusukuma teknolojia ya nini? Ya blockchain. Tayari wameshajiweka mbele, wameshajitangaza, wameshajionyesha kwamba sisi tayari tunafanya nini? Tunaweza kufanya hii teknolojia ikaenda mbele, iwe matumizi ya kawaida ya kila siku. Mashirika tumeona pale FDA, London Stock Exchange tayari wameshakubali kutumia blockchain technology kwa ajili ya kufanya biashara zao. Mashirika ya afya mbalimbali hayo, si ndio, yanatumia blockchain technology, na sababu ni kwa sababu kuna challenge ukiangalia drug counterfeit na data management, kwa sababu kuna dawa fake sana duniani zinauzwa, sio? Ziko nyingi na haziko kwenye database ya dunia kwamba hizi zinatakiwa zitumike kwenye soko au zime expire au ni fake kama tunavyosema. Lakini wakitumia blockchain technology, hivyo vitu ni rahisi kutrack kama dawa hii kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, hii dawa ni fake. Kuna dawa nyingine hata mashirika makubwa, hata nchi kubwa kama UK, Marekani, wanauziwa kwa sababu hakuna namna ya kutrack kwamba hii Ni kweli imetoka kwenye kiwanda fulani ambacho kiko registered na kimepitishwa. Lakini kwa kutumia blockchain technology hii njia ni rahisi. Data management ku bili, tumewahi kusikia taarifa ambazo sio sawa kuhusu mashirika ya insurance ya afya, wamemanipulate kwamba badala kusema kuna watu 20 wana kadi maalum kwa ajili ya bima ya afya, wanasema kuna kadi 40 maalum kwa ajili ya bima ya afya. Hizo kadi 20 zilizoongezeka ni kadi fake, na serikali au mashirika yanalazimika kulipia kwa sababu hakuna namna ya kutrace ile original zile kadi 20 fake ziko kwenye mfumo. Lakini wakitumia blockchain technology ni rahisi zaidi, na si rahisi kuongeza au kubadilisha taarifa ambazo zimewekwa awali. Serikali pia ambayo zime
Kubali kabisa
kutumia blockchain ndio hizo hapo. Kwa mfano US, UK wanatumia sana kwenye baadhi ya, sio kila mahali, lakini ndani Singapore na makampuni mengine mengine. Tukumbuke mambo machache kuhusu blockchain technology ni nini. Jambo la kwanza ni kwamba ni decentralized. Decentralized ni kwamba information haziweki sehemu moja ili zisambazwe kwenda sehemu nyingine.
kwenye
Blockchain hakuna central authority, hakuna mamlaka moja ambayo inasema inayoamua kwamba hela yako iende au isiende, chako ifanyike usifanyike, au taarifa hizi kuja kwetu.
transaction haziruhusiwi
Kwa hiyo ni one to one, natoka taarifa kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine moja kwa moja. Data flow, tumesema taarifa inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, haichunguzwi na haikaguliwi sana.
nyingine.
La mwisho ni modo mpya ya kufanya biashara, ni modeli mpya ya kufanya biashara. Kwa hiyo watu wote ambao wanataka kutumia teknolojia kwa sasa kwa ajili ya kufanya biashara wanashauriwa wafuate modo hiyo. Kwa hayo machache, natumaini angalau tumepata picha kwamba blockchain ni nini. Blockchain kwa kifupi ni teknolojia ambayo inawezesha kurekodi taarifa mbalimbali kwa uhakika zaidi. Blockchain haiongozwi na mtu mmoja. Blockchain, taarifa zinapotumwa kwenye kupitia mfumo huu ni kwamba zinasambazwa kwenye nodes.